Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo unaoletwa kwako nami Thereza Ngassa. Na kwa kuanzia katika mifumo ya anga, kuna viashiria vya uwepo wa mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, hususan maeneo yaliyoko katika ukanda wa pwani. Na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo yaliyoko katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam, Pwani na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na Lindi. Pia mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la upepo mkali utakaovuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutoka kusini kwa pwani ya kaskazini na kilomita 40 kwa saa kutoka kusini mashariki kwa pwani ya kusini. Hivyo wananchi wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa usiku wa leo mpenzi mtazamaji, maeneo yaliyoko katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba na Dar es Salaam na Pwani yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo yaliyoko katika mkoa wa Morogoro, maeneo yaliyoko kati mwa nchi pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, mkoa wa Rukwa pamoja na pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo yaliyoko katika mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya pamoja na Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho mpenzi mtazamaji, maeneo yaliyoko katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam na Pwani yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Na maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, kati mwa nchi, mkoa wa Morogoro, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada na kwaheri.